ورحمته وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على فضله وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم أما بعد أيها الأحبة، hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla. Fani'amullahi Azza wa Jalla alaina tatra, kwani hakika neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu zinamiminika kwa wingi, na tukianza kuzihesabu neema za Allah hatuwezi kuzimaliza. Misdaqan liqaulihi ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtaanza kuzihesabu neema za Allah Azza wa Jalla ili mpate idadi yake ya mwisho, hamwezi kudhibiti hisabu yake. Falhamdulillahi ala ni'mati alislam, walhamdulillahi ala ni'mati sunnah, walhamdulillahi ala ni'mati almatar, walhamdulillahi ala kulli ni'matin an'amaha biha alaina. Tunamhimidi Allah Azza wa Jalla kwa neema ya Uislamu, tunamhimidi Allah Azza wa Jalla kwa neema ya sunna, tunamhimidi Allah Azza wa Jalla kwa neema ya mvua. Na kwa kuwa majlisi yetu inabebwa na kauli mbiu kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Sheikh Saadi baada ya kuwa mvua imeanza kunyesha akatupa muda tuombe dua, na hii imethibiti kwa kuwa baadhi ya wanazuoni wamezisahihisha baadhi ya hadithi zinazoeleza kuwa katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ad-du'a inda nuzuli al-matar, ni kuomba dua wakati mvua inateremka. Thintani la turaddan, ad-du'a inda an-nida wa tahta al-matar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kuna dua za aina mbili zinakubaliwa na Allah azza wa jalla. Kuna nyakati mbili ukiomba dua, dua yako ni makbul. Wakati wa kwanza dua wakati wa adhana, baina al-adhan wal iqama, na wakati wa pili ad-du'a tahta al-matar, dua wakati mvua inateremka. Wa kana min du'aihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inda nuzuli al-matar, Allahumma sayyiban nafi'a. Na ilikuwa katika dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pale mvua inapoteremka anamuomba Allah azza wa jalla iwe ni mvua ya kheri yenye manufaa. Allahumma, ewe Allah, sayyiban nafi'a, ij'alhu sayyiban nafi'a, ewe Allah ijalie hii mvua kuwa ni mvua yenye manufaa. Wa kana idha sami'a sauta ar-ra'di awqafa al-haditha wa qala subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaposikia sauti ya ra'd, hiyo mliyosikia hivi sasa, kama alikuwa anazungumza anastopisha mazungumzo, alafu anasema subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Qulu jami'an subhana alladhi, subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Naam, tuko katika majlis ya kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhuisha sunna ni kuhuisha sunna taalluman wa ta'liman wa amala. Kuhuisha sunna maana yake ni kujifunza, ni kuzifundisha na kuzifanyia kazi.
Kama walivyosema baadhi ya wanazuoni kuwahusia ahlu sunna katika kuishi maisha ya kisunna, wakawaambia fasunnata sunnata ya ahla sunna taalluman wa ta'liman wa amala, shikamaneni na sunna enyi wana sunna, taalluman, kujifunza, tujifunze sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ta'liman, na kwa yule anayejua awafundishe wengine, wa amala, lakini pia kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kongamano letu litakuwa halijafanya vizuri kama kuna jambo la kisunna tunaweza kulifanya ndani ya kongamano alafu tuache kulifanya, itakuwa ni sunna gani tuliyohuisha? Kama tumejumuika liihyai sunani Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likatokea jambo walinabii alayhi salatu wassalam fihi hadiyun, na Mtume alayhi salatu wassalam ana muongozo katika jambo hilo, alafu tusilifanye, itakuwa bado hatujakitendea haki kikao hiki. Hii ilikuwa si mada yangu, huu umekuja munasaba kwa ajili ya neema ya mvua tulionayo. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha kwenye mvua adab wa ahkam tataallaq bil matar. Kuna adabu chungu nzima na hukumu chungu nzima zinahusiana na mvua, lakini tumetaja hili la dua kwa munasaba wa kile ambacho kinaendelea fi hadha alwaqt. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, ufunguo wa majlisi yetu ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, al-abdu daiman baina ni'matin min Allah yahtaju fiha ila shukr wa dhanbin yahtaju fihi ila istighfar. Mja wa Allah azza wa jalla siku zote anakuwa kwenye hali moja kati ya hali mbili. Hali ya kwanza, ima atakuwa katika neema, miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Akiwa katika neema, basi anahitaji kumshukuru Allah. Au fi dhanbin, au kama hayupo katika neema, atakuwa yupo katika mtihani wa dhambi na maasiya, yahtaju fihi ila istighfar. Akiwa katika hali hiyo anahitajia kumwomba Allah azza wa jalla maghfira. As'alukum billah, naomba niwaulize kwa ajili ya Allah azza wa jalla, hal nahnu al'ana fi ni'ma au fi dhanbin? Hivi sasa tupo katika neema au katika dhambi na maasiya? Fi ni'ma au fi dhanbin? Fi ni'ma. Kwa hiyo tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Kumshukuru Allah azza wa jalla. Tunahitaji kumshukuru Allah azza wa jalla. Huenda mmesema tupo katika neema mkiwa mnakusudia neema ya mvua. Mimi siko huko. Niliposema tupo katika neema, nakusudia neema ya sunna, neema ya kuhuisha na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kiashiria kikubwa kwamba tupo katika neema ni kukusanyika kwenye kongamano hili lililobeba anwani kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, makongamano katika dunia ni mengi mno. Hivi sasa tunafanya kongamano yamkini Nakuru hii kuna sehemu nyingine wanafanya kongamano, lakini huenda ni kongamano la kumuasi Allah azza wa jalla, huenda ni kongamano la kumkosea Allah azza wa jalla, huenda ni kongamano la kupanga madhara ya kuwadhuru binadamu wasiokuwa na hatia. Sisi tupo kwenye kongamano la kufundishana sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la kufundishana namna gani tutaishi kama alivyoishi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani tutamuelewa Mtume alayhi salatu wassalam fi hadihi wa sunani, katika miongozo yake na sunna zake, kama walivyomuelewa masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Fanahnu fi ni'ma. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta. Kila binadamu yuko busy na jambo lake, lakini Allah anatuambia inna amalakum ayuha nnas mukhtalif, amali zenu na matendo yenu enyi watu yako tofauti. Minkum man yas'a ila alkhair wa minkum man yas'a ila shar.
Wapo kati yenu matendo yao ni kuhangaikia mambo ya shari, mambo ya maasiya, mambo ya kumkosea Allah azza wa jalla, iyadhan billah. Wa minkum man yas'a ila alkhair, lakini wapo kati yenu amali zao, maisha yao, shughuli zao ni kufanya mambo ya khairi, taqarruban ila Allah azza wa jalla. Ja'alani Allah wa iyyakum minhum, Allah nijalie mimi pamoja na nyinyi ni miongoni mwa wale ambao sa'i zao ni katika mambo ya khairi. Na kujumuika hapa, kukusanyika hapa ni moja katika hizo sa'i, na la shakka tumekusanyika kwa ajili ya khairi. Tunamwomba Allah azza wa jalla azitakase nia zetu, atukubalie kwa hii khairi tuliyoifanya kwenye majlisi hii. Nimefikiria sana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha marartum biriyadhi aljannati farta'u. Tumeisikia hadithi hii kwenye majlisi ya mwanzo leo ya Sheikh Jamaluddin. Idha marartum biriyadhi aljannati farta'u. Qil wama riyadhu aljannati ya Rasul Allah? Qala hilaqu dhikri. Tuisikilize hadithi vizuri, nitaiunganisha na hadithi nyingine. Idha marartum biriyadhi aljannati farta'u, mnapopita kwenye mabustani ya peponi, farta'u, kulu minha washrabu fiha. Arrat'u ni kula na kunywa katika hayo mabustani ya pepo. Kwa hiyo Mtume anatuambia idha marartum biriyadhil janna farta'u, mnapopita katika mabustani ya janna kuleni katika matunda yake matamu, kunyweni katika maji yake mazuri. Akaulizwa alayhi salatu wassalam, wama riyadhul janna, ewe Mtume wa Allah, mabustani ya janna ni yapi katika hii dunia? Akasema hilaqu adh-dhikri, mikusanyiko ya dhikr, mikusanyiko ambayo ndani yake yataalamu nnasu alhalala walharam, watu wanajifunza halali na haram, wanajifunza ndani yake qala Allah qala Rasulullah. Alaysa majlisuna hadha kadhalika? Jamani, majlisi yetu hii haifanani na majlisi zilizotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ni bustani katika bustani za janna? Hii haifanani na hizo, inafanana. Tunajifunza hapa qala Allah qala Rasulullah. Tunajifunza kwenye majlisi hii hadha halalun wa hadha haram. Iweke pembeni kidogo hadithi hii, alafu tuje kwenye hadithi nyingine mashuhuri sana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna wa mimbari ala hawdi, au kama qala alayhi salatu wassalam, ma baina baiti wa mimbari, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu, rawdatun, kipande hicho ni bustani, min riyadil janna, katika bustani za peponi. Fi almasjid an-nabawi, kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Walioenda Makkah al-Mukarrama wakafika al-Madinatu al-Munawwara, miongoni mwa sehemu zinazopiganiwa na wageni wa Allah katika miji hiyo ni kupata fursa ya kuingia ile sehemu inayoitwa Raudha. Na Saudia sasa hivi wanatoa kibali chini ya application inayoitwa Nusuk. Ukiapply kuingia Raudha huwezi kuapply tena mpaka mwaka mzima umalizike. Yaani ukienda leo ukidownload ile application ya Nusuk ukaomba permit ya kuingia Raudha, na pale mnaingia kwa permit, ukipata nafasi ukaingia na unabaki takriban dakika 15 unatolewa. Ukishaingia kama umetumia Nusuk ili uweze kuingia kwa uhalali ni baada ya mwaka mzima kuzunguka. Raudha min riyadhil janna, ile sehemu tunajua fadhila zake. Lakini hizi majalis pia Mtume alayhi salatu wassalam kaziita ni bustani katika bustani za janna. Hapa hatujawekewa muda kwamba nusu saa ondoka, hapana. Tupo kuanzia salatul fajr mpaka salatul isha. Lakini ni wachache wanaotambua thamani ya vikao mfano ya vikao hivi. Kwenye kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamtaja Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kwenye kumtaja Rasulullah alayhi salatu wassalam tutaitaja Qur'an, lakini kadhalika tutayataja mafunzo na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam kapewa vitu viwili na vyote vinaitwa alwahyu. Wahyi ndani yake kuna mwongozo namna gani tuishi, namna gani tufanye ibada zetu, tabia za namna gani tujipambe nazo, namna gani tuamiliane baina yetu.
Hayo yote tumefundishwa ndani ya Qur'an, kadhalika kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, Allah azza wa jalla, ewe Muhammad, amekuteremshia kitabu. Kitabu gani hicho? Kitabu gani kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Al-Quran. Allah anamwambia wal hikma, lakini pia Allah amekuteremshia al-hikma. Hikma katika tafsiri ya wanazuoni wengi wanasema ni sunna. Fanabii alayhi salatu wassalam u'tiya al-Quran wa u'tiya sunna. Mtume alayhi salatu wassalam amepewa Quran, tunaijua min al-Fatiha ila an-nas, lakini kadhalika amepewa sunna. Na tupo katika majlisi hii kwa ajili ya kufundishana na kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu wa Muislamu hautakamilika isipokuwa kwa kuviamini viwili hivi, alkitabu wa sunna. Lazima uiamini Quran, annahu kalamullah munazzalun ala rasulillah mutaabadun bitilawatihi mabduun bilfatiha makhtumun binnas. Lazima uamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah aliyoteremshiwa Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia malaika wa Allah Jibril. Qur'an inaanza kwa suratul Fatiha, inamalizika kwa suratul Nas, na ndiyo tunayoisoma tukiwa katika ibada ya sala. Lakini pia lazima Uislamu wako ili ukamilike uyaamini mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliyothibiti kwenye maneno yake, lakini kadhalika yaliyothibiti kwenye matendo yake, yaliyothibiti katika yale yaliyofanywa mbele yake au kwa kuyasikia akayakubali au akayanyamazia. Na hizi ndio sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jaa fi hadithi Miqdam ibn Ma'di Karib anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, tambueni kwamba hakika mimi nimepewa Qur'an wa mithlahu, na kitu cha mfano wa Qur'an, ma'ahu, pamoja na Qur'an. Mtume amepewa Qur'an, lakini amepewa kitu kingine mfano wa Qur'an, na kitu kingine ni kipi? Ni sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala yushiku rajulun shab'an ala arikatihi, inakaribia kufika zama atapatikana mtu aliyejishibia tu, tumbo lake limejaa, amekaa juu ya kiti chake, anawaambia watu baini wa bainakum alquran, cha kufuata ni Qur'ani tu. Fama wajadtum fihi min halalin fahillu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Anawaambia jamani, shikamaneni na Qur'ani tu, wachaneni na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Zitafika zama watu wa namna hiyo watapatikana, wanaambiana mlioyapata ndani ya Qur'ani kuwa ni haramu, hayo ni haramu; mlioyapata ndani ya Qur'an kuwa ni halali, hayo ni halali. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ala innama harrama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama harrama Allah. Tambueni kwamba yale yaliyoharamishwa na Mtume alayhi salatu wassalam ni sawa na yale yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla. Kweli Mtume anabashiri kwamba watapatikana watu watazikataa sunna, na hao watu wamedhihiri muda mrefu na wapo mpaka katika zama zetu hizi. Jina lao kubwa Alquraniyun, wanajiita kwamba wao ni watu wa Qur'an. Lakini je, inawezekana kuifahamu Qur'an kama umeyaweka pembeni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam? Inawezekana kuifahamu Qur'ani katika hali hiyo? Umezipiga teke sunna, umezitupa mgongoni sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, unasema mimi niko na Qur'an. Je, unaweza kuielewa Qur'an? Abadan, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Allah azza wa jalla anatuambia, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Ewe Muhammad, kwa hakika tumekuteremshia ukumbusho, adhikr, alquran, Litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wewe uwabainishie watu, uwafundishe watu yale walioteremshiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ili uielewe Qur'an lazima uziangalie hadithi, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, wal bayanu minhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala darbain, na bayana na sherehe na ubainifu uliokuwa unafanywa na Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na Qur'an umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, bayanu mujmal alkitabi alaziz. Mtume alayhi salatu wassalam anabainisha kwa mukhtasari yale yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Bwana Mtume anabainisha bitafsil. Kuna mambo ndani ya Qur'an yalivyotajwa huwezi kuyafanyia kazi, lakini Mtume katuelezea kwamba hili unalifanyia kazi kwa kufanya moja, mbili, tatu. Mathalan as-sala, tunaswali swala tano ndani ya siku za fardh. Niwaulize, iko wapi dalili ndani ya Qur'an kwamba tunatakiwa tuswali swala tano? Mwenye dalili, na dalili ipo, anyoshe kidole. Wapi aya ndani ya Qur'an kwamba tunatakiwa tuswali ndani ya siku swala ngapi? Swala tano. Naomba aya min al-Qur'an kutoka kwenu. Hiyo ipo, lakini naiomba tu. Mpe kipaza sauti kama yupo. Aya min al-Qur'an kwamba swala tunazotakiwa kuswali ndani ya siku ni swala tano. Jamani, tunaswali, tumeswali alfajiri, tukaswali adhuhuri, tumeswali alasiri, maghrib na isha zinakuja. Min alhudhur, ambaye amehifadhi aya inatueleza swala tano, aisome hiyo aya, asiwe shekhe wala mwalimu. Tafadhal, jina lako, ulipotoka, unatusomea na aya.
Na naitwa Rashid Kasim kutoka Mombasa.
Naam, Rashid Qasim kutoka Mombasa, mashallah.
Nadhani aya ni
Usidhanie, wewe soma tu aya.
sawa sawa, Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta.
Mumtaz, barakallahu fik. Mnasemaje, iko sawa? Hii aya imetaja kwamba kila swala ina wakati. Kwa hiyo anayekuja na swala saba anaweza akatumia hii aya kwamba jamani, swala ni saba na kila swala wakati wake ni huu huu huu. Barakallahu fik. Lakini bado haitoshi. Kuna mkono kule nyuma, mashaallah. Inabidi twende hivi ili tushirikiane pamoja. Yule, mashallah, tafadhal, jina lako, ulipotoka, al-aya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naitwa Khalid Salim kutoka Kisumu.
Khalid Salim, mashallah, min Kisumu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda.
Ma sha Allah. Qulu jami'an ma sha Allah. Bado bado, sauti sauti, ma sha Allah. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Ni miongoni mwa aya zinazoeleza nyakati tano za swala kwa tafsiri za wanazuoni, jinsi walivyo dadavua, jinsi walivyosherehesha. Mumtaz. Tumeafikiana mpaka hapa kwamba dalili tunayo. Tayib, nani atakayenipa dalili min al-Qur'an kwamba salat al-fajri rakaa mbili, salat al-dhuhr rakaa nne, salat al-asr rakaa nne, salat al-maghrib rakaa tatu, salat al-isha rakaa nne, salat al-jum'a rakaa mbili? Tafadhal. Sheikh Saadi, kama kutakuwa kuna zawadi za wale wanaojibu maswali, huyu imamu mwekeni kwenye orodha awe wa kwanza kabisa. Ukifika huo muda apewe zawadi yake. Kama itakosekana zawadi, zawadi yake itakuwa atanisindikiza mpaka boda ya Namanga alafu atarudi. Allahu Akbar. Zawadi yake hiyo apewe kabisa bana. Allahu Akbar. Masha Allah. Aqimi salata liduluki shams. Naam. Aya yoyote ambayo inaeleza swala yoyote, sio lazima ziwe swala yoyote, kwamba salatu alfajri rakaa mbili, wadalilu qaulullahi ta'ala kadha wa kadha. Naam.
Kuna mkono hapa, Masha Allah. Jina lako, umetokea wapi? Alafu unasoma hiyo aya.
Yusuf bin Abdirizak toka Freehold, Nakuru.
Masha Allah. Masha Allah. Min huna min Nakuru. Mwenyeji wetu huyo. Ha, tafadhal.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'qilun ta'lamun.
Masha Allah. Barakallahu fik. Mnasemaje hapo kuna rakaataini kwamba salatu aljumaa tunaswali raka mbili? Sasa mmepata wapi raka mbili? Barakallahu fik ya ustadh. Mwingine mwenye aya yake ambayo inaeleza swala yoyote adadu rakaat. Zawadi nono, mashallah. Tafadhal. Jina lako, mji wako, al-aya.
Kwa majina naitwa Omar, nimetoka mji wa Nairobi.
Naam ya Umar. Mashallah.
Kulingana na venye mimi najua, hakuna aya kwa Qur'an imeongelelea hivyo, lakini Mtume ndio ametueleza.
Idhan qata'at jahizatu qawla kulli khatibin. Alaysa kadhalika? Barakallahu fik. Huyu amechukua maneno yangu. Mimi kwenu nilikuwa nataka aya tu. Unayo aya? Hapa pale pana aya bana. Mashaallah, watu wanazo aya ya ustadh. Ustadh Umar, sikiliza hiyo aya. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina Abdul Hamid. A'udhu billahi minash shaitani Kutokea Kapsabet.
Abdul Hamid kutokea wapi? Mashaallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa aqimus salah warka'u ma'ar raki'in.
Aya
Suratul Baqara. Aqimus salah warka'u ma'ar raki'in.
Suratul Baqara. Ha? Wa aqimu salata wa atu zakata, hiyo sio?
Naam, warka'u ma'ar raki'in.
Sawa, hiyo kweli aya, lakini hii ya kwako ilikuwa kidogo inatupa mushkila. Tayib, hii inazungumzia swala gani na raka ngapi?
Ahlul ilm wameitoa idadi ya rakaa hapo ndani.
Oh.
Waliposema warka'u ma'ar raki'in, hapo ndo kabainisha a'dadu rakaati salat.
Barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Jamani, naktasiru almasafa. Nisiwachoshe, msinichoshe, tusichoshane. Hakuna aya ndani ya Qur'an iliyo wazi kutaja idadi ya rakaa kwenye kila sala, haipo. Nani aliyefundisha? Ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Tumeelewana? Hii ndiyo bayani ya kwanza anayofanya Mtume alayhi salatu wasallam fil Qur'an. Bayani ya pili ni kuongeza hukmu au kutaja hukmu au kufundisha hukmu ambayo haijatajwa ndani ya Qur'an. Kuna mambo Mtume kayafundisha alayhi salatu wassalam hajatajwa ndani ya Qur'an, na ili Uislamu wako ukamilike ni lazima hayo pia uyafanye. Katika Suratu Nisa Allah azza wa jalla ametutajia almuharramati minan nisa, miongoni mwa hao wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Na yule hajapata, tulikuwa tunataka aya. Alichojibu ni sahihi, lakini sio swali nilouliza. Kama kuna zawadi hata ya Bulgam naweza mkampatia. Ya akhi, Bulgam sio zawadi. Ha? Tahadhu tahabu. Aiwa, itabaki kwenye kumbukumbu kwamba alipata zawadi ya Bulgam. Allah yubarik fiki ya Ustadh Umar. Pokea zawadi kwa furaha bana. Wa antajma'u baina al-ukhtayn, katika vile tulivyoharamishiwa ni kuwaoa ndugu wawili, dada mkubwa na dada mdogo wakati mmoja ni haram. Sah wala la? Sawa au sio sawa? Ni haram binafsi al-Quran kuoa two sisters muda mmoja, kwamba uko na wake wawili, uko na bibi wawili, alafu wote ni ndugu. Huyu ni Fatima Abdillahi na huyu ni Maryam Abdillahi Jamaa. Haram. Lakini je, ni haram kuwakusanya hawa wawili tu? Hapana. Ni haramu pia an tajmaa baina almar'a wa ammatiha walmar'atu wa khalatiha.
Ni haramu kumuoa msichana na khalati yake na mama yake mdogo. Ni haramu pia kumuoa msichana na shangazi yake pamoja, ni haramu. Hii haipo ndani ya Qur'an. Nani alitufundisha haya? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid min hadha alkalami kulli ni kwamba Uislamu wa Muislamu hautakamilika isipokuwa kwa kushikamana na Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha alhudhuru alkiram, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tamassaku bisunna liannaha sunna, wa nahnu a'radna 'ani sunna liannaha sunna. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walishikamana na sunna kwa sababu ni sunna, na sisi watu wa zama hizi tumezipuuza sunna kwa sababu ni sunna. Alaysa kadhalika? Kuna mtu ukimwambia fanya kitu fulani, haina shida, hii ni sunna tu. Yani sunna kwetu sisi ni kitu hayyin, la qimata la, lakini sunna kwa masahaba ni kitu adhim. Ndio maana ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala zama zilizopita waliandika vitabu vikubwa vinavyozungumzia as-sunna, lakini hawakuwa wanakusudia sunna kama vile tunavyoelewa sisi sunna. Walikuwa wanakusudia as-sunna bi maana ad-din, as-sunna bi maana al-aqida, as-sunna bi maana al-ibada, as-sunna bi maana al-muamala. Wakati ule wakitaja sunna wanakusudia dini kwa ukamilifu wake. Wakitaja sunna wanakusudia dini, wanakusudia sheria, wanakusudia ibada, wanakusudia aqida, wanakusudia miamala. Huenda wengi wenu mmesoma vitabu vyenye anwani hizo: Sharh Sunna, kitabu cha Imam al-Barbahari alayhi rahmatullahi ta'ala, Usulu Sunna, kitabu cha Imam Ahmad ibn Hanbal, Sharh Sunna, kitabu cha Imam al-Muzani, As-Sunna, kitabu cha Ibn Abi Asim, na wengine wengi katika wanazuoni wameandika vitabu wakavipa jina hili la sunna. Walikuwa wanakusudia nini? Uislamu kwa ujumla wake. Lakini sisi leo tunapozungumzia sunna tunabaki katika sehemu ndogo kwamba sunna ni vitu vya ziada, unaweza kufanya, unaweza kuacha. Kama unaielewa sunna kwa namna hii, bado hujaielewa sunna vizuri, kwa sababu maisha yako ili yawe maisha ya Kiislamu ni lazima uishi kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mantiki hii ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kanu harisin ala sunna, walikuwa wanapupa juu ya sunna, kujifunza, kuwafunza wengine, pamoja na kuzifanyia kazi sunna. Nitoe mifano miwili mitatu, na hii mifano tunaisogeza kwetu hapa ili tujifunze kwamba hivi walivyoishi sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo na sisi tunavyotakiwa kuishi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anaishi kidogo nje ya mji wa Madina, na alikuwa kwenye kazi yake ana mshirika wake rajulun min al-ansar min bani Umayya ibn Zaid. Alikuwa anashirikiana kwenye shughuli zake za kimaisha na sahaba mmoja wa Kiansar kwenye familia ya Umayya ibn Zaid. Sasa walikuwa hawawezi wote kuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam kujifunza. Fakana yatanawabani nuzula ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanapeana zamu kwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Leo akienda Umar ibn al-Khattab, kesho anaenda yule rafiki yake, na atakayeenda leo akirudi anamwambia mwenzake, taallamna kadha wa kadha min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumejifunza moja mbili kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na atakaye kwenda kesho akirudi kadhalika anakuja kumwambia mwenzake, leo Mtume alayhi salatu wassalam katufunza kadha wa kadha. Walikuwa na himma katika kujifunza. Ni nani kati yetu hajawahi kumsikia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu? Ni nani hajawahi kusikia hilo jina? Takriban kila Muislam analijua jina la Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira ni katika masahaba walioslimu huko mbeleni mbeleni, lakini amejifunza hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Alikuwa na himma ya kujifunza kutoka kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam.
Na himma hii haikuishia kwa wanaume tu, hata wanawake, kina mama, as-sahabiyat walikuwa na hirs ya kujifunza sunna na Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kina mama waliwahi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, dhahaba ar-rijalu biilmik, ewe Mtume wa Allah, kina baba wamepata nafasi kubwa sana ya kujifunza kutoka kwako. Faj'al lana yawman natika fihi tuallimuna mimma allamaka Allah. Tunaomba na sisi kina mama hao wanamuomba Mtume alayhi salatu wassalam, tunaomba na sisi ututengee siku, utupangie siku tuje kwako tujifunze katika yale uliofunzwa na Allah azza wa jalla. Bwana Mtume akamwambia kusanyikeni siku fulani sehemu fulani, akaenda akawafundisha alayhi salatu wassalam. Hirsi hii, pupa hii waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi taallumi sunna, na sisi pia tunatakiwa tuwe nayo. Hakika tulitaraji kwamba hii sehemu haitatosha, lakini huenda wengi wetu hatukujua kwamba panapokuwa na majlis za kujifunza sunna za Mtume alayhi salatu wassalam ni kheri kwetu, ni fursa ya kuishi maisha walioishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa fursa nyingine tuhimizane, lakini hata hivi sasa tunaendelea kuhimizana na tuendelee kuwahimiza wengine ambao wapo mbali na hapa. Tuliopo hapa tumepata fursa ya kujumuika pamoja, lakini wale walio mbali, darsa hizi na kongamano hili linarushwa mubashara kupitia Mahasin TV, Al-Hajar TV, Ilmi TV na TV nyingine mbalimbali za online. Kwa hiyo ndugu yako yuko nyumbani, mwambie fungua hiyo, ili na yeye awe ameshiriki katika kujifunza sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee kheri mwenzake kama anavyoipendelea kheri nafsi yake. Tumekuja hapa hubban lilkhair. Kwa hiyo kheri ambayo tunaipendelea nafsi zetu tuwapendelee kadhalika wengine. Lakini upande mwingine, wachilia mbali pupa ya masahaba kujifunza, walikuwa na pupa ya kuzifanyia kazi sunna na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Niwape mfano mmoja, mfano wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Umar ni katika masahaba waliokuwa hawataki utani kwenye sunna, hawataki utani kwenye sunna. Siku moja kuna mtu alipiga chafya akiwa pembeni yake, ile chafya. Unapopiga chafya unatakiwa useme nini? Alhamdulillah. Na anayesema alhamdulillah tunamwambia nini? Yarhamukallah. Tukikwambia yarhamukallah unatuambia nini? Yahdikumullah wa yuslih balakum. Nukta, weka doti hapo. Sasa huyu bwana alipiga chafya karibu na Abdullah ibn Umar, akasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, akamswalia Mtume alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Kuna ubaya gani? Kuna shida kumswalia Mtume? Kuna shida kumswalia Mtume? Hakuna shida, lakini shida ipo kwa sababu hajatufundisha tumswalie hapa. Hapa akatufundisha tuseme alhamdulillah, full stop. Wacha mbwembwe, wacha ujuaji. Kwani Mtume alikuwa hajui alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah? Hayajui hayo maneno? Kwa nini hajatufundisha? Kwa hiyo huyu bwana akasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Abdullah ibn Umar akamwambia wa ana aqulu alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Mimi natakiwa nikwambie yarhamukallah, lakini kwa sababu wewe umejiongeza, mimi sikwambii yarhamukallah, na mimi nasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Unaonaje hiyo? Sikuombei rahma kama ulivyotarajia, na mimi namswalia Mtume. Mwisho akamwambia hivi sivyo tulivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume katufundisha tunapopiga chafya tuseme alhamdulillah. As-sunna.
As-sunnata sunnata ya ahla sunna. Abdullah ibn Umar siku moja wanasindikiza janaza, na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, tunaposindikiza janaza nasmut, tunanyamaza, sio la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wengine wamezoea hiyo, wengine wakiona mmekaa kimya utasikia ala Muhammad, Rasul Muhammad, yani kama mswalieni Mtume. Ya akhi, kumswalia Mtume ibada, lakini sio hapa. Kwa hiyo wakati wanasindikiza janaza, kuna mtu mmoja akasema istaghfiru li akhikum, mtakieni maghfira ndugu yenu. Wakati tunabeba janaza, Abdullah ibn Umar akamwambia la ghafara Allahu laka, wewe Allah sikusamehe. Hii sio sehemu ya kuombeana maghfira kwa namna hiyo. Sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kuna mambo madogo sisi kwetu ni ya kawaida, lakini kwa masahaba walikuwa hawana utani. Madamu Mtume kasema hivi, fanya hivi. Madamu Mtume kafundisha mpaka hapa, ishia hapa. Bal mara nyingine walikuwa wanamuiga Mtume alayhi salatu wasalam hata bila ya kujua kwa nini Mtume kafanya. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu kuwa Annabi alayhi salatu wasalam salla bihim yawman, Mtume alayhi salatu wasalam siku moja aliwaswalisha masahaba akiwa amevaa viatu, na hii ni sunna madamu almakanu munasib na viatu ni tahira, lazim ni sunna kuswali na viatu madamu sehemu unayoswalia ni munasib. Tunaelewana eh? Lakini pia viatu vyako ni safi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anawasalisha masahaba akiwa amevaa viatu ndani ya swala, fakhala'ana alayhi wa wada'ahuma ala yasari, akavua viatu vyake akaviweka upande wake wa kushoto. Falamma ra'a sahabatu dhalika alqaw ni'alahum, masahaba walipoona Mtume amevua viatu ndani ya swala na wao wakavua ndani ya swala, hakuna kusemeshana. Mtume kavua, walipoona amevua na wao wakavua. Baada sala Mtume akawauliza, limadha alqaitum ni'alakum, kwa nini nyinyi mmevua viatu vyenu? Wakamwambia, ya Rasulullah, rainaka alqaitana alayka, tumekuona wewe ulivua. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, nimevua kwa sababu Jibril alinijia ndani ya swala akaniambia viatu vyako vichafu. Je, na nini Jibril aliwaambia kwenye swala viatu vyenu vichafu? Aljawabu la. Lakini hii inaonyesha shiddatul iqtida bin nabii alayhi salatu wassalam. Sheikh Abdul Aziz ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuulizwa, Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu kuvaa kiatu kimoja, akasema ima vaa viatu vyote viwili au vua viatu vyote viwili. Falihtifa sunna ahyanan, yani mara nyingine kutembea peku bila viatu ni sunna, madamu hautadhurika ni sunna jamani, eh? Kutembea bila viatu sometimes inafaa, lakini kuvaa kiatu kimoja haifai. Akaulizwa Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, ya Sheikh, unaonaje mfano kiatu changu kimoja kiko hapa, kingine kiko kule, nikavaa kimoja nikatembea hatua mbili tatu ili nikavae kingine? Akasema, idha istata'ta alla tukhalifa sunna walau fi khatwatin faf'al. Idha istata'ta alla tukhalifa sunna walau bi khatwatin faf'al, kama utaweza kutokwenda kinyume na sunna za Mtume walau kwa hatua moja, basi fanya hivyo. Bi maana usimukhalifu Mtume alayhi salatu wassalam walau kwa hatua moja. Nimetumia muda wangu mpaka umemalizika, lakini mazungumzo hayajamalizika. Kikubwa tuhuishe sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kujifunza na kuwafunza wengine na kuziishi, bimaana kuzifanyia kazi katika maisha yetu sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati huo huo maisha yetu yanaongozwa na kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah. Taraktu fikum ma in tamassaktum lan tadhillu abada kitab Allahi wa sunnati.
Nimewaachia mambo mawili, mkishikana nayo hamtapotea: kitabu cha Allah na sunna zangu. Sunna za nani? Za Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika hadithi mashhur, na tunahitimisha na hadithi hii ya Al-Irbad ibn Sariya, alaikum bisunnati, alaikum bisunnati wa sunnati man? Wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Allah tujalie min ahli sunnah, wanaopenda kujifunza sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, wanaozifanyia kazi sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, wanaowafundisha watu sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.